Hii ni LOLEZA TV.
Katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka 2018 yanayoendelea kufanyika hapa katika viwanja vya John Mkangale jijini Mbeya, LOLEZA TV imetembelea katika banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Bima Tanzania TIRA ili kuona wamewaandalia nini wakulima. Akiongea meneja wa TIRA kanda nyanda za juu kusini, Mama Consolata Gabone, aliwatoa hofu wakulima wote kwa kuwa TIRA ipo kwa ajili yao, na katika maonyesho haya ya Nane Nane ameambatana na makampuni ya bima ili kuwapa elimu zaidi.
Tumeshiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane na madhumuni ya ushiriki wetu ni kuwahamasisha wakulima wajiunge na bima, na haitawezekana kukuwa na maendeleo ya viwanda bila kuwa na kilimo, na ndani ya kufanya kilimo na kuna riski nyingi, na tumepata taarifa kwamba wengi wanaogopa kuingia katika kilimo kutokana na zile riski au vihatarishi vilivyoko katika shughuli hii. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi wala wasiogope, wajiunge tu na bima, kwa sababu bima itawalinda na itawarudisha pale katika yale maeneo ambayo watakuwa wamepoteza. Na ndio maana hata leo tumeweza kuwakusanya makampuni mengine ya bima kwa ajili ya uhalisia, waje hapa waweze kuwaeleza wananchi bidhaa zao zilizo sokoni, ambapo mojawapo tuko na Jubilee, tuko na MGen, tuko na NIC wako hapa, shirika la bima la taifa liko mahali hapa, ili waweze kuwaeleza kwa kina kwa bidhaa za bima wanazozifanya, ili wasiweze kukata tamaa, wahamasike kukata bima, kwani bima ni mkombozi.
Kwa majina yangu naitwa Amani Swila kutoka kampuni ya bima ya UAP Nyanda za Juu Kusini. Leo katika maonyesho ya Nane Nane tumeshiriki tukiwa katika banda la TIRA. Sisi kama UAP tunajikita sana kutoa bima ambazo ni za general insurance au bima za vitu ambavyo havina uhai. Nikimaanisha bima za magari, nikimaanisha bima za moto, nikimaanisha bima za wizi majumbani na kwenye biashara, nikimaanisha bima za wakandarasi, nikimaanisha bima za uaminifu, tukimaanisha bima za mazao na bima za mifugo pia. Tumeona tushiriki zaidi, na katika kushiriki kwetu tunataka wananchi wote na watu wote waelewe kabisa kwamba sisi kama makampuni ya bima tumetambua uhitaji na tumetambua kwamba ili maisha yaendelee inabidi mtu awe na uhakika na kesho yake. Ndio maana tumewafikia wakulima pia, tunawahakikishia kwamba katika shughuli zao za kilimo, katika shughuli zao za ufugaji, sisi kama makampuni ya bima tupo kuhakikisha kwamba wanapata kile wanachokihitaji kukipata au kile ambacho wanakitegemea kukipata. Kwa hiyo sisi tupo tunawakaribisha kupata elimu ya bima ya mazao na bima ya mifugo ili kuangalia kwamba na kuweza kujua kwamba kesho yake mtu huyu itakuwaje. Karibuni sana katika banda letu la TIRA UAP, tuko hapa tunakusikiliza. Bima ya uaminifu tunakatia sana watu wanaofanya shughuli makazini. Yule mtu anasimamia pesa. Kwa maana yake akifanya jambo lolote ambalo litasababisha yeye kama mfanyakazi kazini akasababisha upotevu wa zile fedha, maana yake huyu mwajili wake au huyu mtu ambaye anamiliki ile ofisi ya fedha anaweza akapata compensation na akapata fidia kutokana na ile professional yule mtu na kazi aliyoifanya akasababisha jambo fulani ambalo alikwenda sawa sawa na vile ambavyo alitakiwa alifanye. Katika hali halisi sisi tunafanya kazi kwa msaada mkubwa sana wa TIRA, kwa sababu TIRA ni mamlaka ya bima Tanzania ambayo inatukusanya sisi makampuni yote ya bima kuhakikisha kwamba tunasimamia misingi ya bima, lakini pia tunahudumia vizuri wateja wetu wote ambao wanahitaji mahitaji ya bima. Katika tasnia nzima ya bima, sisi kama UAP kwa kweli ushiriki wetu sisi na TIRA ni mkubwa sana, tunauona kila siku, na ndio maana hata leo tuko hapa katika banda la TIRA kama UAP tunafanya nao kazi pamoja.
Mimi naitwa Janet Maleko, ni branch manager wa Jubilee Insurance Southern Highland Zone. Sisi kama kampuni tuko hapa chini ya banda la TIRA, hapa kwa ajili ya kuelezea kwa ujumla bima zetu mbalimbali, lakini hasa tukimlenga mkulima kwenye bima ya kilimo, kwa sababu pia ni moja ya product ambayo tunaitoa. Bima nyingine tunazotoa, tunatoa bima za magari, tunatoa bima za moto, tunatoa bima za vifaa. Ya Kilimo tunatoa bima kwa mkulima na tunatoa kwa mazao yote, na huwa tunamkava mkulima kuanzia anapoanza kupanda au akiwa ameshapanda mazao akiwa na miezi 4, huwa tunamkava mkulima. Na ili tuweze kumkava, tunaangalia ubora wa mbegu yake kwa kutumia afisa ugavi ambaye wanamuita ni agronomist, kwenda kuangalia ubora wa udongo wa shamba lake na ubora wa mbegu anayoipanda. Hii itamkava mkulima na majanga mbalimbali. Tunaongelea majanga ya hali ya hewa, majanga ya moto, tunaongelea pia wadudu na mengineyo. Tunapokagua udongo, tunamshauri mkulima afanye nini, kwa sababu yeye anahitaji faida kwenye hilo jambo la kilimo. Kwa hiyo kama udongo uko sawasawa pia na mbegu iko sawasawa, sisi kama kampuni tutaendelea kumkava. Lakini pia kama kutakuwa kuna tatizo kwenye udongo, atashauriwa na afisa ugavi na gharama zote zinakuwa ni chini ya kampuni, sio kwa mkulima.